Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anazungumza nasi ama amekusudia kuzungumza nasi. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia rafiki, kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza mafundisho ya Neema na Kweli. Niseme tu mafundisho haya pia yanakuwa posted katika YouTube kwa channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia unaweza kupata kwa njia ya sauti katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify ikienda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia unaweza ukapata mafundisho haya kwa njia ya sauti katika WhatsApp na Telegram. Tuma ujumbe mfupi, sema niunge katika namba 0764 500242, 0764 500 242, nawe utaungwa, utapata mafundisho ya MB zake ni ndogo sana, ni MB 11 tu kwa somo. Kwa hiyo ina maana kwa wiki nzima ni MB 77 tu. Kwa hiyo una uwezo kabisa kupata mafundisho. Kumbuka siri ya haya mafundisho ni kusikiliza tena na tena na tena. Ni shukuru kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa unasikiliza, unafuatilia kwa bidii kabisa kujifunza na kuweza kujua ili kufikiri kama Kristo. Lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ama vipindi vya Neema na Kweli. Lakini nzuri zaidi umekuwa ukienda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umekijua. Hongera sana rafiki. Na kumbuka tu, mwanafunzi ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kwa kufanya hivyo umetimiza kwa vitendo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alisema, moja, tukahubiri injili kwa kila kiumbe, na mbili, tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Nikushukuru pia na wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi bila kuchoka kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa uaminifu wako. Endelea kufanya hivyo, usichoke. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umesema Mungu amenibariki na kunijalia kupata kipato, na kwa maana hiyo nimeamua sitakuwa mchoyo na kukitumia tu kipato hichi kwa ajili ya nafsi yangu mimi na familia yangu, lakini nitahakikisha nathibitisha upendo wangu kwa Kristo kwa kuhakikisha kwamba na support injili kwa njia ya redio. Wewe ambaye umekuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli kila mwezi, asante sana, kwa maana fedha yako inaleta mageuzi, fedha yako inaleta mabadiliko. Kumbuka, ungeweza ukala hiyo hela ukanunua vocha, ungeweza ukanunua kiatu kipya, ukanunua shati jipya, lakini umeona kila mwezi ni afadhali utoe hela ili watu wafikiwe injili na injili. Kumbuka, kuna watu ambao hawana namna nyingine yoyote ya kusikia injili ya Kristo isipokuwa kupitia redio. Na kwa maana hiyo basi, unapowezesha vipindi hivi kuwa hewani, kuna watu wako kwenye mapori, wako sehemu mbali na makazi ya watu, ambako hata wangekaa miaka mingapi kanisa lisingeweza kuwafikia. Na kwa maana hiyo sasa hivi wana uwezo wa kusikia injili ya Kristo kila siku na maisha yao yakabadilika. Na yote ni kwa sababu ya upendo wako wewe kwa Yesu Kristo, kwamba umejikomiti ukasema kila mwezi unaweza. Na wewe unayenisikiliza ambaye haujafanya hivyo, maana yake ni kwamba una uwezo wa kufanya hivyo. Una uwezo wa kuanza na kiasi chochote. Nachotaka tu ni kwamba unachokitoa utumie imani. Anza kutoa kiasi kwa kutumia imani. Kwa una uwezo wa kuanza na kiasi chochote kila mwezi. Ukifanya namna hiyo, injili itafikia watu wengi. Ngoja nikwambie, 1000 yako, 2000 yako, 5000 yako, 10,000, laki yako inatosha kabisa kuleta tofauti katika maisha ya watu. Kwa hiyo usije ukadharau 1000 yako moja ama 2000 yako ama 5000 yako. No. Hakikisha umejikomiti. Kama wewe una tabia ya kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli kila siku, fanya maamuzi thabiti kwamba yes, tatumia fedha yangu ya shukrani kila mwezi kuhakikisha kwamba nalipia gharama za redio ili watu wafikiwe na injili. Baada ya kusema hayo basi nasema asante sana. Tuendelee na somo letu. Somo letu linasema nini? Somo letu linasema umefanana na Kristo. Umefanana na Kristo. Mtu aliyezaliwa mara ya pili amefanana na Kristo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo twende kwenye Warumi 8:29 hadi 30. Warumi 8:29 hadi 30. Anasema maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale Aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Kwa hiyo jana tulijikita katika mstari wa 29 ambao nataka tuendelee nao kidogo ili tuweze kufafanua na kuweka sawasawa mambo fulani fulani. Sasa kumbuka tulipokuwa tunaanza hili somo nilikwambia kwamba kuna mapokeo fulani fulani tutanyang'anyana, na nikakwambia kwamba kuna watu makundi mawili. Kuna kundi la kwanza ni watu wote waliozaliwa na mwanamke wanafanana na Adamu, na watu wote waliozaliwa mara ya pili kwa maana ya neno na Roho Mtakatifu wanafanana na Kristo. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kumbuka tunapozaliwa mara ya pili tunazaliwaje? Tunazaliwa kwa neno na kwa Roho. Sasa labda ili ni kueleweshe, nikusomea mistari miwili mitatu haraka haraka ili tuweze kwenda sawa sawa. Angalia kwa mfano Petro wa kwanza. Najua nimesema Warumi na tutarudi hapo. Twende kwenye Petro wa kwanza mlango wa kwanza na mstari ule wa 3. Anasema hivi, Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili. Zingatia anachokisema rafiki. Anasema ahimidiwe Mungu, Mungu, Mungu. Hebu sema neno Mungu. Mungu. Alafu anasema huyu Mungu ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Baba. Mungu ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ambaye huyu Mungu ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili, alituzaa mara ya pili, alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Kwa hiyo anasema kitendo cha Yesu Kristo kufufuka katika wafu kilisababisha sisi, mimi na wewe, tuzaliwe mara ya pili. Na tumezaliwa mara ya pili kwa sababu ya rehema za Mungu, na tumezaliwa mara ya pili, na aliyetuzaa mara ya pili ni Mungu na neno lake. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Okay, hilo limekaa sawa. Lakini twende pia katika mlango huu huu mstari ule wa 23. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23. Anasema hivi, haleluya. Anasema kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Kwa hiyo nadhani rafiki unaweza ukaona wazi kabisa bila utata wa aina yoyote kwamba mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili tumezaliwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu ni baba yetu. Na kama Mungu ni baba yetu, maana yake ni kwamba tumehama familia. Tumetoka kwenye familia moja tukaenda kwenye familia nyingine. Tunakwenda sawa sawa? Okay. Twende nikupe mstari mwingine, twende kwenye Injili ya Yohana. Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Nitasoma kuanzia mstari wa 11 hadi wa 13. Anasema alikuja, yani Yesu ama neno, alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Alafu anasema waliozaliwa, hawa watu waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Kwa anasema watu waliozaliwa mara ya pili hawajazaliwa kwa mapenzi ya binadamu, hawajazaliwa kwa mapenzi, hawajazaliwa kwa damu wala kwa mwili, wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, na hivyo Mungu ni baba yao. Kwa matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni haya. Bwana Yesu anasema katika mlango wa 3, Yohana mlango wa 3, nitasoma mstari wa 3 mpaka ule wa 6. Bwana Yesu anaongea na mtu anaitwa Nikodemo, alikuwa Farisayo. Sikia kitu ambacho Bwana Yesu anamwambia. Bwana Yesu anamwambia hivi. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni kwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji, ambalo ni neno, Waefeso 5:26, na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo anasema, alafu anaendelea anasema, usistaajabu kwa kuwa nalikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Kwa kama umezaliwa kwa Roho, maana yake Mungu ni baba yako. Yohana 4:23-24 nasema Mungu ni Roho. Kwa hiyo ina maana sasa kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa hiyo maana yake nini? Rafiki, baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili lazima ufanye maamuzi. Je, wewe ni wa Adamu, unafanana na Adamu ama unafanana na Kristo? Neno linasema wazi, wewe ulizaliwa mara ya pili unafanana na Kristo, haufanani na Adamu. Sasa tukiwa na mawazo hayo hayo, twende zetu tena kwenye Warumi 8:29. Warumi 8:29. Alafu tutasoma mstari ule nitasoma kwenye tafsiri ya Biblia ya Neno. Tafsiri ya Biblia ya Neno anasema hivi, Warumi 8:29. Anasema haleluya. Anasema maana wale Mungu aliowajua tangu mwanzo pia aliwachagua tangu mwanzo wapate kufanana na mfano wa mwanawe, yani Yesu Kristo, ili yeye Yesu Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo tumeona kwamba tangu mwanzo Mungu aliamua mtu yeyote atakayezaliwa mara ya pili ni lazima afanane na Kristo. Hiyo ni lazima, sio, haina mjadala. Ni lazima huyu mtu afanane na Kristo. Kwa hiyo kama umezaliwa mara ya pili, wewe unafanana na Kristo. Mimi ninafanana na Kristo na wewe unafanana na Kristo. Hiyo haina mjadala. Haina mjadala kabisa. Na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili anafanana na Adamu. Hiyo nayo haina mjadala kabisa. Unasema haiwezekani. Okay, ngoja nikupe uthibitisho. Nikupe uthibitisho, tarudi tena kwenye Warumi 8 hapa. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza. Okay, ngoja tumalizie hicho. Twende kwenye Wakorinto wa kwanza, mlango wa kwanza. No, mlango wa 15, sorry. Wakorinto wa kwanza, mlango wa 15. Alafu tutaanza kusoma mstari ule wa 40 na ngapi? Tuanze 45, sio mbaya. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 45. Anasema hivi, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho, sio wa pili, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Kwa hiyo mwisho wa Adamu duniani ulianza Yesu alipokufa pale msalabani. Sasa sikia 46. Lakini hautangulii ule mwili wa roho, anazungumzia miili, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Sasa sikia 47. Mtu wa kwanza yani Adamu atoka katika nchi, yani ardhi ama mavumbi, ni wa udongo. Mtu wa pili yani Kristo atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, yani Adamu, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, yani Kristo, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Kwa hiyo anasema wewe ulizaliwa mara ya pili unafanana na Kristo, na watu ambao hawajazaliwa mara ya pili wanafanana na Adamu. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa turudi tupige reverse tena, twende turudi kwenye Warumi 8:29. Warumi 8:29. Kwa hiyo anasema maana wale aliwajua tangu mwanzo aliwachagua tangu mwanzo wafananishwe na mfano wa mwana wake ambaye ni Yesu, ili yeye yani Kristo awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sasa kipindi kilichopita nilizungumzia habari ya kuna fundisho lipo na limefanyiwa kazi la toba ya mzaliwa wa kwanza. Sasa nisikilize. Nilikwambia toba ya mzaliwa wa kwanza ni fundisho sahihi kwa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Sio sahihi kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Kwa sababu nimekuonyesha kwa maandiko hapa, mtu aliyezaliwa mara ya pili anafanana na Kristo, na mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili anafanana na Adamu. Na kwa maana hiyo wewe ulipozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba umehama familia. Umetoka kwenye ukoo wenu ukaingia kwenye familia ya Mungu. Na kwa maana hiyo sasa hivi mzazi wako wewe ni Mungu. Mungu ndiye baba yako. Na mzaliwa wako wa kwanza kufuatana na neno hapa ni Yesu Kristo. Na kama Yesu Kristo ndio mzaliwa wako wa kwanza, maana yake ni kwamba ukisema unafanya toba ya mzaliwa wa kwanza, maana yake ni kwamba unasema Yesu Kristo ana matatizo. Na Biblia inasema wazi kabisa kwamba Yesu Kristo alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi. Na kwa maana hiyo unaposema unafanya toba ya mzaliwa wa kwanza, maana yake unasema kuna tatizo na Yesu.
Na kwa maana hiyo nikakwambia unamkufuru Mungu, unamkufuru Yesu, na unamfanyia jeuri roho wa neema, roho wa utakatifu, roho wa kweli. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Sasa hilo fundisho ni sahihi kama unafikiri bado kama Adamu, maana yake ni kwamba haujaelezwa kweli, ulitakiwa ufikiri kama Kristo. Sasa hili fundisho kwa nini tunasema kwa mzaliwa wako wa kwanza ni Yesu? Nikakwambia hivi kipindi kilichopita, kama wewe unanisikiliza sasa hivi, wewe ni mzaliwa wa kwanza katika familia. Labda nifafanue kitu hichi. Fundisho la mzaliwa wa kwanza, huwezi ukapita kwenye familia ya Kiafrika ukakosa kukuta mzaliwa wa kwanza na matatizo. Kwa nini? Kwa sababu wokovu umechelewa kuja Afrika. Kwa mfano, mimi ninayezungumza na wewe Huruma Gadi hapa, mimi ni kizazi cha tatu cha kuwa Mkristo katika kwenye baba yangu alipotokea. Mimi nimezaliwa Sonu Masama. Babu yangu ndo alikuwa wa kwanza kuwa Mkristo. Alafu akafuata baba yangu na shangazi zangu. Alafu baadaye nikafuata mimi. Kwa mimi ni kizazi cha tatu. Sasa kama baba na mama wameokoka na wanajua kwamba wanafanana na Kristo na wakasimama katika hiyo kweli, mtoto wao wa kwanza hawezi akawa na matatizo. Mtoto atakapozaliwa watamchukua, watamweka wakfu kwa Bwana, watamkabidhi kwa Bwana, na hilo tatizo haliwezi kujitokeza. Kwa hiyo huwezi ukaenda kwenye familia yoyote ya Kiafrika usikute mzaliwa wa kwanza na matatizo. Hilo tatizo lipo. Lakini dawa yake sio kufanya maombi ya toba, kufanya toba sio rehema. Hiyo sio dawa yake. Dawa yake ni kuzaliwa mara ya pili, ili huyo aliyekuwa mzaliwa wa kwanza sasa aame familia, atoe kwenye familia ya mwilini ya duniani, aingie kwenye familia ya Mungu. Na akiingia kwenye familia ya Mungu ya Kristo, maana yake ni kwamba Yesu Kristo ndiye anakuwa mzaliwa wake wa kwanza. Na kwa maana hiyo ya kale yanakuwa yamepita, tazama yote yanakuwa mapya. Tunakwenda sawa sawa? Na kama wewe upo kwenye familia na mna mzaliwa wa kwanza na umefundishwa kwamba mzaliwa wa kwanza ni tatizo, kama hutaki kuathiriwa na huyo mzaliwa wa kwanza, dawa yake ni zaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili utatoka kwenye huo ukoo, utaingia kwenye ukoo wa Mungu. Kumbuka kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo dawa yake ni kuzaliwa mara ya pili. Lakini pia ili ujue kwamba fundisho hili lina shida, nataka uingie kwenye akili ya mtu ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Imagine wewe ni mzaliwa wa kwanza, alafu unaambiwa ndugu zako wote wamepata matatizo kwa sababu ya wewe, kwamba wewe ndo unasababisha matatizo kwenye familia yako. Imagine condemnation, hatia unayoisikia ndani mwako. Si mafundisho mengine lazima tuwe waangalifu, kwamba unaambiwa ndugu zako hawaolewi, hawafanikiwi, hawawezi kutajirika, wala hawatakaa watajirike zaidi ya wewe ulipofikia, kwa sababu wewe mzaliwa wa kwanza umechapika. Can you imagine? Kwa hiyo shutuma yote, lawama yote, badala ya kupelekewa ibilisi unapelekewa wewe. Lakini piga picha pia wewe mdogo mtu unaambiwa kwamba huwezi kufanikiwa kwa kuwa mzaliwa wako wa kwanza hajafanikiwa. Angalia jinsi ambavyo utakuwa unamwangalia kaka yako ama dada yako. Angalia jinsi ambavyo utakuwa unamuona ni mtesaji na ni mbaya. Huyu ni sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Nakutana na wazazi wanahangaika, wanasema mzaliwa wangu wa kwanza, nataka kutoa ukombozi, kutoa sadaka kwa ajili ya kumkomboa mzaliwa wangu wa kwanza. My friend, hiyo ni ngonjera. Kama unataka mzaliwa wako wa kwanza hilo tatizo liishe, muhubirie injili azaliwe mara ya pili. Akizaliwa mara ya pili, Yesu Kristo anakuwa mzaliwa wake wa kwanza. Mistari ya kusapoti pia, kasoma Wakolosai 1:18. Wakolosai 1:18 anasema Yesu Kristo ni mzaliwa wa viumbe vyote. Nenda kasome kwenye Waibrania mlango wa kwanza mstari wa 6. Inasema amletapo mzaliwa wake wa kwanza ulimwenguni. Kwa hiyo inasema Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza. Lakini nenda kasome Ufunuo 1 mstari wa 5 na wa 6. Inasema Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yesu Kristo ndio mzaliwa wetu sisi wa kwanza. Kwa hiyo kama Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza, unaomba toba na rehema kwa ajili gani? Kwa hiyo ukishaanza kuona fundisho linaanza kuleta mgongano kwenye familia, unatakiwa ujiulize, kwa nini lilete lawama kwa mwingine? Kwa nini lilete shutumu kwa mwingine? Ni kwa sababu fundisho hili sio sahihi kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Fundisho hili kama ni sahihi, na mimi siamini kama ni sahihi, linamfaa mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Ngoja nikuonyeshe mtu aliyezaliwa mara ya pili nini kimetokea. Twende Petro wa kwanza. Twende Petro wa kwanza mlango wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa kwanza. Sasa najua watu wengi mnanikasirikia, watu wengi mnachukia, watu wengi mnanuna. Sikiliza. Wewe chukia, nuna, ukweli unabakia pale pale. Tangu umeanza kufanya toba ya mzaliwa wa kwanza, tangu umeanza kufanya, mzazi, wewe mama ambaye umekuwa ukifanya maombi ya rehema kwa ajili ya mzaliwa wako wa kwanza, amebadilika? Tabia yake imebadilika? Maisha yake yamebadilika?
Okay, wewe mwenyewe ambaye umekuwa ukifanya toba ya mzaliwa wa kwanza na kuchukua bahasha na kuweka la kupeleka, maisha yako yamebadilika, matatizo yako yamebadilika, changamoto zako zimeisha, unafahamu ziko pale pale. Kwa nini? Kwa sababu kinachoweka watu huru ni kweli, na kweli tumeona tunaipata kwa Yesu Kristo. Sasa lazima asimame mtu aseme kwa ujasiri. Lazima asimame mtu aeleze, aseme no, Kristo alichotuletea ni hichi, na haya mengine yote yanayozungumzwa hayamuhusu mtu ambaye anafanana na Kristo. Utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Je, Huruma Gadi, una ugomvi na matatizo na hao waliofundisha toba mzaliwa wa kwanza? Sina. Je, unawaheshimu kama watumishi wa Mungu haswa kwa 100%? Na hata leo hii wakanipigia simu wakaniita, nitakwenda kuwasikiliza. Lakini hapa tunapishana kwamba nitawaambia mafundisho yenu yanamfaa mtu ambaye anafanana na Adamu, mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili. Lakini kwa mtu ambaye amezaliwa mara ya pili, ambaye anamfanania Kristo, mafundisho yenu hayamfai, kwa sababu tatizo la mzaliwa wa kwanza limetatuliwa kwa huyu mtu kuzaliwa mara ya pili, na hivyo sasa hivi Yesu Kristo ni mzaliwa wake wa kwanza. Twende Petro wa kwanza mlango wa kwanza, naanza mstari wa 17 mpaka 19. Sikia anavyosema. Anasema, na ikiwa mnamuita Baba, yani Mungu, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa wakati uliopita, mlikombolewa. Hajasema mnakombolewa wala hajasema mtakombolewa. Anasema nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Kwa hiyo anasema mlikombolewa. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa una tatizo, umeathirika na mzaliwa wa kwanza kwenu, ulipozaliwa mara ya pili maana yake ni ulikombolewa. Na anasema ulikombolewa si kwa fedha ama kwa dhahabu, vitu viharibikavyo. Kwa hiyo anakuonyesha nini? Huwezi ukakombolewa kwa hela. Mtu yeyote anayekuambia lete hela kwenye bahasha ili akufanyie ukombozi, anakula hela yako. Biblia inasema wazi hapa, huwezi ukakombolewa kwa hela. Unakombolewa kwa damu ya Yesu. Unapomwamini Yesu Kristo na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uhalisia wa ukombozi wako uliopatikana pale msalabani unakuja katika maisha yako ya kila siku. Yeyote anayekuambia sasa hivi umpelekee hela ili akufanyie ukombozi, ili amfanyie ukombozi mtoto wako, ili afanyie ukombozi shamba lako, anakula hela yako rafiki. Sikiliza, anasema hapa, ngoja nirudie kusoma tena mstari wa 18 ili muelewe. Sasa msiokote mawe kunitupia, mimi nasema tu ukweli. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa, sio kwamba mtakombolewa, tayari mlishakombolewa kama umezaliwa mara ya pili, si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu. Kwa anasema fedha na dhahabu inayoharibika haiwezi kukukomboa wewe. Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yani ya Kristo. Niambie wewe ambaye umefanyiwa ukombozi, maisha yako yamebadilika? Wamekula hela zako ngapi? Maisha yako yamebadilika? Sasa najua kuna watu wanaishi kwa kufanya ukombozi, watanyanyuka, watapiga kelele sana, watapiga vita. And my friend, I don't care. Usihangaike kunipigia simu kunishitumu, usihangaike kunilaumu. Kama unataka kumlaumu, mlaumu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ambao wameandika Biblia, ambao wametuletea agano jipya. Hatuishi kwa agano la kale. Ndio maana wote wanaoeleza habari ya ukombozi na habari ya nini wanawasomea mistari katika agano la kale. Hawathubutu kuja katika agano jipya. Kwa sababu gani? Yesu, hakuna sehemu yeyote Yesu alienda akizunguka mahali akifanyia watu hiyo kitu. Hakuwahi kufundisha toba ya mzaliwa wa kwanza, hakuwahi kufundisha toba ya kitu gani, hakuwahi kusema lete hela ufanyie ukombozi. Mitume hawakufanya, Yesu hawakufanya. Yesu anasema nini katika Yohana 8:31-32? Anasema akawaambia wale wanafunzi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mtaijua kweli na kweli mlioijua itawaweka huru. Sababu kwamba hauko huru kwa sababu hujaijua kweli. Ndio maana leo nakuletea kweli na kuambia wewe umefanana na Kristo na Yesu Kristo ni mzaliwa wako wa kwanza. Kwa hiyo huna tatizo la mzaliwa wa kwanza tena. Kama una kiu ya kutoa hela sana, nenda katoa hela kwa ajili ya shukrani kwa Mungu kwamba amekuondolea tatizo la mzaliwa wa kwanza. Na kama unanisikiza unasema yuh, mimi ni mzaliwa wa kwanza, kumbe dawa imepatikana, na haujatoa maisha yako kwa Yesu Kristo, leo hii nakupa fursa. Fanya maombi yafuatayo. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini atakupata haki, kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Kwa sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo kuwa ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu ili uwe Bwana Na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, ninakukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi pamoja na wewe na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama. Mpaka hapo kesho, jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.